Rafiki yangu unayenisikiliza, na kuuliza sasa hivi, who is your focal point? Ni nani macho yako? Au macho yako yanamwelekea nani? Safari ya maisha ya watu wengi duniani hawajui macho yao wayaelekeze wapi, ndo maana wanapoteza vitu vya thamani kwenye maisha yao. Safari yako huhitaji kuangalia kitu kingine chochote nje ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hutakiwi kutangaza kitu chochote nje ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hutakiwi kutegemea kitu chochote nje ya Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ambaye hujampokea Yesu unachelewa. Wewe ambaye hujaanza kumwamini Yesu unajichelewesha. Wewe ambaye unatembea kwenye njia nyingine nyingine isiyomtii na kumkiri Kristo, hizo zote ni roho za mpinga Kristo. Mtu yeyote duniani asiyemwamini Kristo ni mpinga Kristo, na hizo ndo roho za manabii wa uongo wanaokuja kwa sura ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Chochote kile nje ya Kristo ni ubatili. Chochote kile unachokifanya pasipo Yesu hautoweza na hautofika popote. Unaweza ukifanya uhisi kama kinafanikiwa, lakini sio muda mrefu kitavunjika. Nimeshauri ndoa nyingi sana, watu wengi ambao hawana Yesu ndani ya ndoa zao, leo ndoa zao zimevunjika. Hata kama walifanya sherehe kubwa, leo hawana amani. Nataka nikwambie, ukinunua gari, ukijenga biashara, ukijenga nyumba, ukianzisha kitu chochote nje ya kumtegemea Yesu unapoteza. Maana maandiko yanasema Mungu asipojenga nyumba yako, wajengao wafanya kazi bure. Safari ya maisha yako unahitaji kujenga Yesu ndani ya maisha yako, kumwamini Yesu, kumpenda Yesu, kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu na kumpenda Baba yetu wa mbinguni. Maisha yetu hapa duniani pasipo yeye tusingekuwepo. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, anakuambia Mungu aliupenda ulimwengu, ametutengeneza, ametupa neema ya kutawala, ametupa sura yake, ishara, nguvu, maajabu yake yote ametupa. Nataka nikuulize rafiki yangu, ugonjwa unaougua sasa hivi, msaada wa kuondoa ni nani? Madeni ulionayo, msaada wa kuyamaliza ni nani? Magonjwa, utasa, changamoto, vikwazo, wewe unategemea ni nani atakayeweza kukufanya mambo yako yawe sawa? Nataka nikwambie hivi, Yesu amesema pasipo yeye sisi hatuwezi jambo lolote. Nataka nikwambie, chochote unachotaka kukifanya kwa akili yako bila kumtanguliza, nataka nikupe uhakika utakwama na utapoteza muda. Unapotaka kutoka ndani ya nyumba, sema Yesu, naomba unitangulie. Unapotaka kula chakula, Yesu nishibishe. Unapotaka kupata watoto, sema Yesu, watoto hawa na waachilia madhabahuni kwako wakakutumikia wewe. Unapotaka kuanzisha biashara, sema Yesu, naomba wewe uhusike katika mauzo, uhusike katika upangaji wa bajeti, uhusike katika utafutaji wa mahali pa kufanyia biashara. Yesu, wewe ndo kila kitu. Nataka nikwambie, wewe unayetafuta kung'arisha maisha yako bila kumtanguliza Yesu, unapoteza muda. Wewe unayetaka kutangaza jina lako bila kumweka Yesu mbele, unapoteza muda. Jina lako hata lifahamike dunia nzima, kama hauna Yesu ndani yako ni makapi, ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Usipomtangaza Yesu ukajitangaza wewe, unapoteza muda. Chochote kile duniani nje ya Yesu ni makapi, ni takataka na ni ubatili. Nataka nikwambie, Yesu amesemaje? Yafaa nini upate ulimwengu mzima lakini uiangamize nafsi yako? Ili nafsi yako iwe salama, lazima uwe tayari kumwamini Bwana wetu Yesu. Ili njia za maisha yako ziweze kunyoka, lazima umwamini Yesu Kristo. Yesu Kristo yawezekana hujawahi kumwona, lakini yupo, ni yeye yule yule jana, leo, hata milele. Lazima ujue kwamba kuna ushuhuda nyingi sana zinaendelea. Watu wa giza jinsi walivyo wanavyoharibu maisha ya Watu. Bwana Yesu amekuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 10:10 anakwambia Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele, japo shetani yeye alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Nataka nikuulize wewe, mwili wako, akili zako, fahamu zako, unataka viwe vya hekalu ya nani? Kila mwanadamu hapa duniani hekalu, anatembea aidha na nguvu za Mungu au za shetani. Ukiwa ni mtu wa kulaani, ukiwa ni mtu wa kubeba uchungu, ukiwa ni mtu wa kutosamehe, ukiwa ni mtu wa kufanya zinaa, ukiwa ni mtu wa kuiba, ukiwa ni mtu wa kuogopa ogopa, ukiwa ni mtu asiye na misimamo ya kumwamini Yesu, ndugu yangu, wewe ni agent wa shetani tu. Utatembea katika nguvu ya shetani na utatumiwa na shetani, uwe unajua au haujui. Lakini unapomkiri Kristo, ukawa na moyo wa unyenyekevu, moyo usio na kiburi, moyo usio na majivuno, moyo unapotetemeka unaposikiliza sauti ya Yesu, moyo unapotetemeka unaposoma Biblia takatifu, moyo unaotafuta kutafuta maarifa ya mbinguni, kutafuta utakatifu, kusoma maandiko na kunyenyekea. Unapokuwa na roho hiyo ikianza kupandikizwa ndani yako, ukawa na roho ya msamaha, kutobeba uchungu, kutokuwa na chuki, kutokuwa na kinyongo, kutonenea mabaya wengine, ndugu yangu, hiyo ni roho ya Mungu imeanza kukuvaa. Anza kupiga taswira ya maisha yako. Wewe una roho wa Mungu au una roho wa shetani? Kumbuka, unapobeba roho wa shetani, matokeo yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Ina maana maisha yako yataharibika. Lakini unapobeba roho wa Mungu, ndugu yangu, utakuwa na uzima kisha kuwa na tele. Leo focal point ya maisha yako awe ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kinywa chako kijae jina Yesu Kristo. Maisha yako yajae Bwana wetu Yesu. Unachokitangaza nje ya Yesu ni ubatili. Unayemwabudu nje ya Yesu ni ubatili, ni takataka na ni makapi. Chochote duniani unachowaza zaidi ya Bwana wetu Yesu Kristo ni makapi na ni takataka. Leo mtangulize yeye, naye atanyosha mapito yako. Katika njia zako atakuondolea vikwazo na kukufanya kiumbe kipya. Inawezekana kwa sasa dada yangu nalia, kaka yangu nalia, baba yangu, mama yangu, mdogo wangu, mkubwa wangu nalia, unapitia changamoto. Lakini leo nataka nikwambie ni siku yako ya kufunguliwa. Namuona Yesu akianza kukugusa. Naona nguvu zake zikikufungua. Naona mamlaka yake yakifanya jambo juu ya maisha yako. Naona ukiwa kiumbe kipya. Naona ukiponya maumivu yako. Naona ukipona magonjwa yako. Naona ukipona magonjwa na mateso unayopitia. Leo umekuwa kiumbe kipya. Dakika hii uzima katika Kristo umekuwa ndani yako. Yesu naona amefanya jambo dakika hii kwenye maisha yako. Unachotakiwa, anza kumkiri, anza kumwinua, anza kumtangaza, anza kusema, Yesu, natoa maisha yangu kwa ajili yako. Yesu, nahitaji kukuona. Yesu, nina kiu na wewe. Yesu, na kiu na Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu, rafiki yangu, nakupenda. Baba yangu, nakupenda. Yesu wangu, nakupenda. Good morning my Father. Good morning my Lord Jesus. Good morning my friend Holy Spirit. Unapoanza kuwasalimia, nakupa uhakika maisha yako yanaanza kubadilika. Kumbuka, hauna msaada mwingine zaidi yao. Hauna chochote, hauna tegemeo lolote, na future ya maisha yako haipo guarantee kama hauna Baba, hauna Mwana, hauna Roho. Nataka nikwambie leo, rafiki yangu, ni lini utabadilisha maisha yako? Zinaa umefanya sana, uchafu umefanya sana, kukata tamaa umefanya sana, kutosamehe umefanya sana, kuona uchungu na wivu na kinyongo umefanya sana, kutembea katika uchafu, kusoma nyota umefanya sana, kufanya zinaa, kufanya ushoga na uasherati na uzinzi na usagaji umefanya sana. Lakini amekusaidia nini rafiki yangu? Kama kusoma, kumbebesha mtoto wako hirizi, kumfunga hirizi anapoenda chuo, anapoenda shuleni, anapoenda sehemu mbalimbali, umemvisha sana. Lakini ni nini umepata baada ya kufanya mambo machafu ya duniani? Leo badilika rafiki yangu. Usipobadilika leo, hujui siku wala saa utaondoka hapa duniani. Leo badilika, acha njia zisizofaa, mtangulize Yesu, naye atakupa nuru na hutopotea wala hutopita gizani tena. Maisha yako usipobadilika leo, baadaye Kuna kilio na kusaga meno. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Bwana wetu Yesu Kristo anakupenda, anataka akubadilishe na kukufanya kiumbe kipya. Wewe amini tu naamua kubadilika leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.